Ndugu yangu. Baba! Ndugu yangu. Baba!
Wewe ndio.
Baba.
Vipi?
Ndugu yangu kalala, naona hamki kunini?
Aha. Ilikuwaje tena mambo haya? Hebu nenda kwa ndani kidogo, nenda kwa ndani. Eh. Oh. Eh. Lakini kama mambo ya mganga yashafanikiwa. Ngoja nikamweke ndani kwanza. Ngoja nikamweke ndani kidogo. Sasa kijana wangu nishamtoa. Nifanikiwa mimi. Maana kijana wangu sasa namuona mpweke, maana ndio libali kabakia mmoja. Nimemtoa lakini ndio shida tu, lakini kama si shida singefanya hivyo, lakini ndio maskini umenizonga tu. Akabakia mmoja tu, na yule mmoja nitafanya nini mimi? Maana alikuwa na mwenzake, nitamtia usiri, nitamtia unyonge. Maana alikuwa kakaa pale na mwenzake. Itabidi yule nikifanikiwa lazima nimpeleke nje aende akasome yule. Angalau akirudi labda pengine maki nikimwacha hapa atakuwa na upweke kweli kweli. Itabidi nifanye hivyo tu. Sasa nifuatilie hii harakati harakati za hapa kidogo, lakini na unyonge mpaka sasa hivi. Itabidi ningoje siku ya mganga aliniambia siku 7 nikakifungue, labda nitafanikiwa. Lakini nikifanikiwa itabidi mdogo lazima nimuondoshe aende akasome. Maana hali yangu itakuwa atakuwa peke yake yule, itakuwa mnyonge sana. Basi kesho Mungu akitujalia naona kama ndio itakuwa ndio siku yake yule bwana. Kwenda kukifungua nitakipeleka. Itabidi ndio sina kusema lakini yangu kwa hivyo itabidi ndio nitizame, najua watu wataanza kusema mengi nikipata utajiri huo kweli. Lakini haya bwana. Sasa nachi niondoke, maana angalau nitafute safari kidogo nikajitie maji nielekee maskani kidogo.